Kimila kwetu kimila, yani kwa watu wa asili ukiona yani kimila, yani mimi nazungumzia kimila kwa watu wa asili ambao wanafahamu miiko na tamaduni zilivyo.
Kitaalamu waeleweshe, iweke vizuri kwa ajili watu waweze kuiona.
Ukiona fundo maana yake ni kitu ambacho kimefungwa, yani umefungwa wewe. Umepata vizuri? Lakini ni mtu ambaye hawezi akaifunga hii bila kukunuia. Kwanza anaanza kunuia, atasema maneno yake kwa taratibu za kimila, akifunga. Yani hii wewe huwezi kuifungua hapa. Hapo huwezi kuifungua ilivyo hii. Lakini wakishamaliza kazi yao, wote wanaona kama ya kawaida. Lakini lengo lao kimsingi limefanikiwa. Sasa kama walikuwa na maana nyingine sijajua kama ameweka timu gani, lakini mimi ni mdau wa mpira. Lakini kwa sababu huku sisi tumekuja ugenini, maana yake moja kwa moja utajua mwenyeji ni nani. Mimi sitaki kujua kama mwenyeji alikuwa ni Simba au alikuwa Namungo. Lakini kama haya mafundo kwa nini yamefungwa katikati yasifungwe pembeni?
Kufungwa katikati umetuelezea katika mila zenu, bila shaka utakuwa na uzoefu kidogo. Uwe ina maana gani?
Unajua kinachofungwa katikati ni mtu ambaye anaweka, ni mtu ambaye amenuia kile ambacho alikusudia kuweza kukifanya kwa wakati huo. Maana yake ameshakufunga wewe, usiweze kufanya jambo lolote lile. Kwa hiyo tafsiri yake maana yake kifungo hiki kama viko viwili, maana yake kwa masuala yetu ya mpira maana yake ni goli mbili hizi. Hizi ni goli mbili. Na ukiangalia huku zimeingia ngapi? Zimeingia mbili na kule zimeingia ngapi? Zimeingia mbili. Ndo tafsiri hiyo.
Maanake kama walifunga, maanake bila shaka na nyinyi kuna mtu labda alitegua kule, kwa sababu na kule zimeingia mbili.
Mimi naweza nikasema inawezekana au isiwezekane, lakini siku zote nani anaweza kaingia kwenye nyumba yako akaweza kafunga hivi vitu kama wewe ni mgeni? Maana wewe huwezi kuingia kwenye nyumba ya mwenzio akafanya kitu chochote kile. Lakini mwenye nyumba mwenyewe ndo anaweza akafunga. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa utaratibu na kitamaduni, anayekwenda katika mji wake, mji wa mwenzake, manake yeye hana mamlaka ya kufanya jambo lolote lile. Sasa hii kumuona hata kiongozi mkubwa anakuja hapa, mpira unakwisha, alafu ni kocha anakuja anatoa vitu, mpira yani mpira umekwisha, watu wameondoka.
Na ndio maana alikuwa pale analinda vitu vyako.
Wameondoka, sisi tumebaki pale.
Jamhuri alikuwa pale anaangalia huko.
Wote wameondoka wote. Alafu can you imagine kiongozi tena ni kocha anakuja tena, wamebaki kama watu 20 15 tu. Unakwenda katikati unachomoa kwenye uwanja, kuja unachomoa, una nini? Wewe si mwalimu? Si tayari umeshaingia kwenye basi lako na wachezaji wako unaondoka. Wewe unafuata nini kinachokufuata huku uwanjani kiasi kwamba umeacha kikopo chako cha chai au cha uji kiasi kwamba umekisahau? Au kuna bibsi ya wachezaji ambao unasema kwamba imesaulika, au kuna simu, kuna mchezaji kaingia na simu kasema kapoteza simu yake. Huoni kama hii ni shida? Kiongozi tena ni mwalimu huyo wa mpira, mwalimu wa mpira, yaani mpira anaujua nje ndani, anaujua. Mimi leo ukiniambia kwa nikianza kubisha naye kumfuata nini saa hizi hapa, unajua maneno yake alivyo ya shombo yule. Angeanza kunizapula makofi hapo. Kwa hiyo mimi nikaona hapana, busara tu kwanza mimi nikae pembeni nimwangalie. Sasa bahati nzuri mwanachama mwenzetu yule. Lakini sasa sijui kama amesahau, kwani siko mbili kasahau, yaani inaonekana kile chakula kizito.
Kwa hiyo alisahau.
Ndio maana kaona hangaika na kule. Hiki hapa hiki atakifunga tu.
Vipi sasa timu yako imedondosha tena pointi kwa mara nyingine katika mchezo wa pili. Nini kifanyike?
Kiongozi iko hivi, nilikwambia kabisa kwamba mimi naenda kupata pointi 3 leo. Unakumbuka kama interview yangu ulioji nilikwambia nashinda goli ngapi?
3 2.
2, si ndio? Lakini dakika za mwisho hiki kimekuja kutufelisha. Yaani hii kitaalamu inaitwa au ni uchawi tu, hamna cha kitaalamu, huu ni uwanga tu.
Hicho kinaitwaje kitaalamu?
Ila mwambie Julio afanye mpira. Mambo yake.
Amekuumiza?
Yeye ameniumiza kwa sababu dakika za mwisho ananiumizia wachezaji wangu. Kwa sababu anapambana dakika za mwisho analeta uchawi. Yeah.
Kwani tunasema hiyo kwenye mchezaji anafanya mazoezi, mchezaji anapewa maelekezo ya mwalimu, na hiyo ina mahusiano gani yani kuhakikisha kwamba mchezaji acheze vizuri au kuhakikisha nyinyi mnafungwa?
Iko hivi. Unajua hawa ndugu zetu kwa na tamaduni zao. Hata mabibi zetu zamani kwamba mfunge miguu asicheze. Dakika za mwisho utakuta mchezaji anapambana. Unaona hata Nigeria mtu anakuta mtu kabisa kwamba goli ili hapa mtu anapaisha. Unaona?
Kwa nini umetolea Nigeria kwanza?
Ai ndio hivyo kwamba yani mipira ya Kiswahili ipo. Yaani ndio mipira yetu ya Kiswahili ipo. Kwamba mtu aenda kwa bibi, bwana mimi naomba leo Kagere asifunge, nani asifunge, nani asifunge, ndio hivyo, ndio kama hivi. Hivi vitu unavikuta Tanzania tu. Ulaya hamna vitu kama hivi.
So labda wana vitu vyao.
Hakuna. Mtu anajitahidi anafanya mazoezi lakini dakika za mwisho Uswahili upo.
Ndio. Kwa hiyo maana tuseme sasa sikukuu imekuwaje?
Sikukuu mimi kwangu nzuri.
Umeimalizaje?
Kwa dakika za mwisho I mean nzuri.
Mbaya au nzuri?
Kwa sababu dakika za mwisho pamoja na kufanya vitu vya ajabu ajabu, mimi nimemwona Julio pale katikati anaenda kufukua vitu vyake.
Kwa hiyo dakika za mwisho, yani sikukuu yake kwa kijulia ni mbaya, lakini siku tu nzuri. Kwa sababu tumekuja kusuluhu naye kwake pamoja na kufanya mambo yake na kuja kusuluhu kwake. Na pamoja.